Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Naam, habari na karibu katika kipindi cha Stars on Campus. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu kwa kutuchagua na kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook, vile vile channel yetu ya YouTube Stars on Campus. Jina langu ni Shadeni Jublat na kama kawaida kipindi hiki kinakukutanisha na vijana mbalimbali ambao wamepambana kwa namna moja au nyingine katika kujikwamua kimaisha na kuleta maendeleo katika maisha yao. Na siku ya leo nitakuwa na mwanadada machachari kabisa, bibie Ellen Mndima, na tutakuwa na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Ili uweze kuyasikiliza haya yote, baki nasi na hii ni Stars on Campus.
Iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Na kabla tujaendelea na mazungumzo yetu na bibie Ellen Mndima, nikukumbushe mtazamaji uendelee kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na vile vile uendelee kufuatilia video zetu tutakazokuwa tukiziweka ndani ya channel yetu ya YouTube Stars on Campus. Bi Ellen, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
You look so smart.
Thank you.
Very smart.
Thank you.
Na karibu sana katika Stars on Campus siku ya leo. Na natumai mtazamaji ataweza kujifunza mambo mengi kutoka kwako.
Asante sana. Hopefully.
Okay. Na tuanzie hapa, you Dr. Ellen, nakutambua kama Dr. Ellen.
Hiyo doctor.
Yeah. I want to know about that doctor.
Sijui. Kwa hiyo nilisoma miaka 6 kwenye engineering, so watu wengi wakaanza kusema kwamba nimesoma miaka mingi sana hadi wanasema kama umesomea udaktari, but really it's not. At most labda uniite engineer, but pia tukiendelea pia utakuja kutambua kwamba pia hata hiyo engineering bado sijaifanyia kazi sana.
Okay, so the story of doctor ilianzia kwa sababu ya kusoma miaka mingi.
Yes.
Basi tu.
Yes.
Okay. Na wakati napiga story na producer wa kipindi hiki aliniambia kwamba wewe ni mhitimu katika chuo cha Arusha Technical School.
Ndio.
Tueleze na ulisomea nini hapo?
Nilisoma Civil and Irrigation Engineering. Yes.
Na ilikuwaje mpaka ukaamua kusomea hili?
So nilikuwa napenda sana kuwa engineer, lakini pia unajua katika hizi familia zetu you have to be one thing or the other. Inside nilikuwa napenda sana kufanya vitu kama interior design na architecture, lakini kwa sababu hizo kazi bado zilikuwa haziko popular, mzazi anataka uwe engineer, uwe accountant, uwe lawyer, uwe mwalimu. Baba specifically actually na yeye pia alikuwa anataka niwe doctor, kiasi kwamba hata mwaka wa pili alinipigia simu ananiuliza, "Hey doctor, hujambo?" Baba, unajua nasoma engineering, lakini hivi unasoma engineering? Bado haikukaa akilini. So nilikuja kuchagua specifically civil na irrigation kwa sababu kipindi hicho pia kilimo kilikuwa something that was becoming very popular, and nikaona itakuwa very good opportunity kwangu kuchukua kitu kama hicho.
Na kwa sasa natambua unamiliki Infinate Solutions. Kwa faida ya mtazamaji, Infinate Solutions ni nini?
Infinate Solutions ni kampuni ambayo inaleta consultancy katika marketing strategies na execution, pia program development na facilitation. Zaidi ya hapo tunafanya pia digital solutions, so from branding hadi mobile app development, na tunafanya startup consulting pia za biashara ndogo ndogo, specifically hizi enterprises, social enterprises.
Okay. Na kwa nini uliamua kuanza kampuni inayohusiana na mambo haya?
Hiyo story kuna kundi la watu linaitwa Toastmasters, na walikuwa na shindano ambao unatakiwa uuze diary ya mwaka jana kwa mtu mwaka huu, na unapewa dakika 2 kuuza hiyo diary. Na ni watu wa kwanza wachache wachache walishindwa, lakini nilipofika pale ndani ya dakika 1 niliweza kuuza hiyo diary. Mwanamke mmoja akaniuliza kama mimi ni marketer, hapo hapo nikamwambia ndio. So story yangu ya kuanza kufanya marketing na kutambua kwamba hiyo ability ninayo ilianzia pale kwamba naweza nikashika the vision of mtu, nikaielewa huyu mtu anataka nini, nikatambua kwamba huyu anatakiwa afuate njia ABC ili aweze kufanikiwa katika ndoto yake.
Wait, wait. Were you a marketer by that time? Au ulisema tu?
No, I was still an engineer.
You said wewe ni marketer.
Nikasema yes, I'm a marketer. And actually huyo dada alikuja akajaribu pia kunipa kazi ndogo ya kujaribu ku uza some lip balm.
Okay.
And it went very successfully. Nikatoka pale nikaanzisha karaoke in a small pub, nikafanyia nao marketing strategy, na pia nikafanya marketing strategy ya dental clinic inaitwa Smart Dental Clinic, lakini sasa hivi inaitwa Smart Polyclinic, na wao nikawafanyia strategy. Lakini hivyo vitu vyote nilikuwa najifunza step by step, nikiingia Google, nikauliza watu wengine. Nilikuwa na network sana ambayo ilikuwa nje ya chuo. Mara nyingi nilikuwa sipo chuo sana, nilikuwa nje ya chuo. So nilikuwa nauliza advice hapa, natoa huku, nakusanya zile ideas, naandika ile strategy. Sometimes unaambia, "Oh, this is very good, now I need a budget." Tunaanza hii where do I come up with a budget? Hata sijui. So yeah, but ilianza because the first thing I did ni kwamba nilikubali kile mtu alichokiona, nikasema, "Yeah, nimeikubali hichi kitu."
So now unaweza toka hapo ukasema you can present.
Presentation is something ambayo napenda na najua kuifanya I'm very relaxed when it comes to presenting something, especially kama hicho kitu nakielewa na nakiamini na nakipenda. Ni rahisi sana kwangu kukipresent na kutransfer hiyo information kwa watu wengine in a way ambayo pia hawa watu watakuwa captured na hicho kitu nachokisema, na wao wakiamini, alafu tuende with that road or pathway.
Na pia elimu uliyoipata civil and irrigation, sorry, ilikusaidiaje na inahusianaje na hicho unachokifanya?
Nilichojifunza chuo sana kuliko kucalculate chano, kujua simenti inachanganywa hivi, mlango unachongwa hivi, nilijua sana kuhusu watu. Shule ambayo nilikuwa nimesoma, watu wengi walikuwa wametoka nchi tofauti. Kwa hiyo ulikuwa ukiwa Mtanzania wewe ni Mtanzania. So tulikuwa tunajuana sisi ni Watanzania. Then nikaingia chuo ambayo wote ni Watanzania. Ndo nikaanza kujua kumbe huyu ni Mhaya, kumbe huyu ni Mchaga, kumbe huyu ni Mpare, kumbe mtu mzima unatakiwa muaddress hivi, kumbe huyu mtu ambaye ni mtoto unatakiwa umhandle hivi. Kwa hiyo nilikuja kujua sana culture ya Tanzania ikoje, ambayo kwangu inaitwa culture shock. Eh? Nimetoka sehemu moja ambayo creativity is encouraged, unaweza ukafanya chochote unachokitaka, afu nikafika sehemu ambayo nisipo cram hichi na hichi, hii pepa haishuki. Unaona, so nilijifunza sana culture ya Tanzania na jinsi Watanzania wanavyokuwa tangia wakiwa watoto mpaka wanapofika chuo mpaka wanapoingia makazini.
So in one way or another maisha yako ya chuo ndo yamekusaidia kufanya hiyo, lakini sio darasani.
Sio darasani as such.
Okay, that's very funny. Na kuanzisha kwa kampuni hasa wa Tanzania ni kuna taratibu fulani ambazo lazima uzifuate. Wewe haikuwa ngumu like naanzaje na taratibu hizi na nini? How was it?
It was challenging kwa sababu kitu ambayo nimekuja kujua, na sio Watanzania tu lakini dunia nzima, hatufundishwi vitu kama hivyo. Hatufundishwi jinsi ya kuanza biashara, hatufundishwi jinsi ya kubudget hela, tax inakukuta hapo tu pap. Wewe unachokijua ni kwamba utapewa mshahara, utakatwa hivi na hivi, lakini hata kujua unakatwaje, kujua sheria hatujui. Kwa hiyo of course ilikuwa challenge kubwa sana. Ila nachoshukuru ni pia ni kwamba network ambayo nilikuwa nayo wote nao ni wajasiriamali, wote walikuwa wako tayari kunisupport. Kipindi hata niko kazini, kuna marafiki zangu wengine walichoka kusikia mimi nikilalamika kuhusu kuwa kazini, wanasema, "Ellen, anza cha kwako." Eh? So it was easy kwa sababu nilisema, "Okay, sawa, naanza cha kwangu." Wakasema, "Okay, tutakupa huyu mtu atakusaidia hapa na hapa na hapa, hii website tutakusaidia template, wewe utaendelea nini." So hizo challenges zilikuwa rahisi kidogo kwa sababu ya support system ambayo ninayo inayonizunguka.
So na ni support maybe kutoka kwa wazazi au ni watu wa kawaida tu?
Ni watu wa kawaida kwa sababu Arusha nilikuja mwenyewe, wazazi hawapo hapa. Mama ni Masai, amezaliwa hapa hapa, lakini walihamia Mwanza, and nilizaliwa Mwanza. So nimekaa hapa miaka 8 years now. Kwa hiyo yeah, everything ni mimi mwenyewe, rent, nini nini, kila kitu ni mimi. So nilizoea kwamba it has to come from inside, na support ambayo ninao ni hawa ambao nimekutana nao, the network, the connections ambazo nimeweza kutengeneza hapa.
And going back to your dad, alikuwa anajua bado ana expectation kwamba one day my daughter atasomea doctoring na hivyo. Right now analionaje?
Sasa hivi guess atakuwa amekubaliana na hiyo hali. Unajua mtu ameshafikisha miaka 20 na fulani, hawezi tena ukamwambia rudi usome udaktari au nini. Na pia kwa sababu naonyesha nina passion na hicho kitu nachokifanya, nina bahati sana kwamba mzazi pia akiniangalia kwamba nafurahia kitu fulani, yuko tayari kuniachia nikijaribu. Yeah.
Na biashara mnayoifanya Infinate Solutions ni biashara naweza sema kwa Arusha kuna makampuni mengine yanayofanya. Tofauti yenu ni ipi?
Tofauti yetu ni kwamba sisi hatufanyi kwa sababu tumeishiwa hela tukaingia mtaani. Hatujafanya kwa sababu familia zimetulazimu. Tunafanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda kukifanya. Na pia kitu kingine ambacho tunajaribu kufanya ni kuna vijana wengi ambao bado pia wako chuo ambao wao wanapenda pia hivi vitu kuvifanya lakini hawajui wapi wa kuanzia. So at Infinate Solutions tunachofanya ni kwamba tunapata kazi na tunajaribu kuwachukua hawa vijana ambao bado CV labda haijakaa vizuri tunavyosema, au labda hajaingia mtaani kwa muda mrefu au hajui pa kuanzia. Unampa hiyo kazi, anaifanya, anaona kabisa kwamba okay, these are the returns, na tunajaribu kumjengea portfolio pia kwamba hata yeye akiwa chuo au hata akimaliza chuo anakuwa na portfolio na yeye anaweza akatafuta kazi zake. So we don't necessarily encourage people to hire people. We consult and tunakuja pamoja, saa kazi imekuja na mtu akiwa na kazi yake tuko tayari kumsaidia. So it's more of a community rather than mimi ni bosi, yule ni mfanyakazi wangu na yule akisipofanya vizuri namfukuza kazi. No, hatuna hiyo.
Okay, ni kwa muda gani Infinate Solution imeanza kazi mpaka sasa hivi? Imeanza lini na
Two sides of that story kwa sababu Infinite as an idea nilianza nayo chuo nilivyokuwa nafanya hiyo marketing na nini, na Infinite yenyewe ilipotoka ni kwamba it's three words put into one.
no.
So infinite is from infinity, so having an infinite innovation, being innovative katika vitu tunavyofanya. Infinity kwamba we don't just do one thing. We like to explore many ways of doing different things na create, kwa sababu all of us are designers, all of us are creatives. So tukachukua hayo maneno ndo tukaja na Infinite. So that idea nimetoka nayo kuanzia chuo. Kuregister, niliregister jina mwaka jana na mwaka huu ndo nimepata license mwezi wa 7.
Very great step.
Asante sana.
Okay, na moja ya changamoto ya vijana wengi wanakuwa na idea za kufanya biashara na nini na kuanzisha kampuni, lakini inakuwa ngumu kwenye mtaji. Apart from the support uliosema, ulipataje mtaji wako?
Oh, naweza nikasema grace of God. Na sidhani kama kitu nilichokipata, sidhani hata pia kwamba ninaweza nikasema ni mtaji. I mean, nilifanya kazi pia miaka 2 nilivyomaliza chuo. Na nilibahatika sana kwamba nilipata kazi ambazo sio kawaida kwa mtu ambaye ametoka chuo tu kufanya, kwa sababu hata kabla sijamaliza mitihani yangu ya mwisho tayari nilikuwa an executive director of an NGO pale Nane Nane inaitwa Twende, ambao nilijifunza mengi sana kuhusu leadership, nilijifunza mengi sana kuhusu kuelewa jinsi wenzetu huko mbele wanavyotaka kazi zifanyike hapa, donors na kadhalika. Nilipotoka hapo nikawa programs lead pale Anza, ambao ndo nilikuja sana kupenda mambo ya programs na development. Nilipenda pia wajasiriamali wanavyojitahidi kujiendeleza, lakini bado kulikuwa kuna vitu vichache ambao bado wanahitaji kujifunza. Kwa mfano, unajua ukiwa na biashara unatakiwa uwe na akaunti ya biashara na akaunti yako personal, lakini sisi tumeshazoea vyote vinaingia sehemu moja. So hiyo experience na mshahara kutoka pale ndo ambayo ilikuwa inanisaidia kuwa na huo tunachosema mtaji wa kuanzisha biashara. Zaidi lakini kilichoniendesha sana ni ile idea na kuleta watu katika hicho kitu, na pia nilikuwa nafanya hiyo wanaita side hustles, zile kazi za pembeni. Kwa bado nilikuwa na consult watu pembeni. Hiyo hela nikiipata ya kufanya consulting inawekwa pembeni. Tena nilikuwa bado nilikuwa na ile kibubu. I'm still old fashioned. Inatoa naeka, and so nilivyokuja kuifungua kipindi ndo natafuta business license na kadhalika, nikafungua kaboksi kangu, nikakuta kahela pale vya consultancies, nikatumia.
Compliment. You have many to learn from you.
Mtazamaji, tunaendelea kuwa na mazungumzo na bibie Ellen, na amekuwa na mambo mengi sana ya kutuambia, yani tunajifunza mambo mengi definitely. Lakini nikupe break fupi, tutakaporejea utakuwa na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Hii ni Stars on Campus.
Iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Na mtazamaji, tumerejea tena, ni kusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Pia usisahau kuweka comment yako katika YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Ellen, tunarejea tena. Na I want to start with this. You just registered the company this year. So ni nini malengo yenu kwa mwaka ujao 2021?
Tukiangalia short term, kuna mambo madogo madogo ambayo bado hayajakaa sawa. Kwa hiyo like kwa mfano finishing our website, kupata the clear strategy we want to engage na watu, specifically our presence online, to make sure our brand inajulikana, ku make sure that we have content za kuweka. Ni rahisi sana actually kufanya hizo kazi kwa kazi ya mtu mwingine kuliko ya kwako. Hata kwenye engineer unakuta engineer na nyumba yake imekaa ovyo, lakini akijenga nyumba mwenzake it's very good looking. Tuna struggle with the same thing na sisi, na kwa sababu team sasa hivi ni ndogo sana, kila mtu anafanya kazi nyingi, vitu vinakuwa slow on our side. In terms of long term, we hope kwamba tutaweza kuanzisha some of the programs ambayo tulikuwa tunataka kuanza, which is kuleta awareness kwenye mambo ya personal branding, specifically kwa watu wa chuo, young people, creativity na innovation, jinsi ya kuileta hii kitu watu waweze kukijua mapema, kwa sababu kitu ambacho tunakinotice ni kwamba kuanzia utotoni maisha Mtanzania hachagui necessarily kitu ambacho anataka kukifanya wala kukisoma, kwa sababu primary mzazi atakuchagulia shule, serikali itakuchagulia sekondari, itakuchagulia high school, itakuchagulia chuo na sometimes itakuchagulia hadi kazi. So kwa sababu watu wana ile mentality ya kutegemea kwamba mtu mwingine ataleta ile decision katika maisha yako, tunataka kurudisha ile ingie kijana aone kwamba yeye ndo anaweza aka make hiyo decision, aanze kujua kwamba yeye anataka kufanya nini, branding, jinsi ya kuwa online, kwa sababu again a lot of people wanatumia Instagram, picha sometimes sio nzuri sana, kucomment kwenye vitu ambavyo havileti faida kubwa sana katika maisha yetu. Kwa nini hatufuatilii vitu kwamba kuna program fulani inatokea, kuna course fulani inatokea, naweza nikafanya hichi na kile? Tumebaki tunafuatilia nyimbo imetoka lini, udaku umetoka wapi, hashtag zetu sana hapa nyingi sio social entrepreneur business, hapana. So most of our hashtags ni zile Nandy kafanya hichi, Mswaki kafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kujaribu kubadilisha akili ya kijana kuanza kufikiria jinsi ya kujipresent ili pia aweze kuattract kazi ambayo anaipenda, anaitaka, kuweza kuona kwamba yeye mwenyewe they are of value. Yeah, kwa tunataka kuanzisha hizo programs at least by the end of next year iwe kitu ambacho tunafanya consistently na watu wanaweza kuapply.
Kwenye hiyo mipango yenu, does it associate with your back then story kwamba ulikuwa mzazi anatamani uwe daktari na nini?
Yeah, ndio kwamba hata kwa mfano mdogo wangu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya kompyuta, ali end up kusoma economics and finance. So naelewa sana na pia nimeona watu wengi ambao ameingia kwenye engineering lakini sasa hivi they're graphic designers. Nimeona watu ambao wameingia kwenye computer science lakini wanapenda interior design. Nimeona mtu ambaye ameingia kwenye engineering lakini yeye alikuwa anapenda fashion. So of course ni kitu ambacho nakiona na kiendelea kukiona kwamba mtu baadaye anakuja kurealize kwamba nilikuwa natakiwa kufanya kitu fulani, lakini alikuwa hajawahi kukifikiria kwa sababu anajua decisions will be made for them. Yeah.
Na tuongelee kuhusu wewe. Wewe ni mwanamke wa namna gani?
Ni mwanamke ambaye napenda kujifunza ila sipendi shule.
Really?
In the sense kwamba sipendi sana ile mitihani, sijui nini, kukalishwa darasani. It feels kidogo compressing to me. Napenda sana kuangalia online au kwa watu, kujifunza kwa watu, kujifunza kwa kufanya, kujifunza kwa kukaa mwenyewe na kuangalia na kutafakari.
I spend a lot of time kichwani mwangu pia najiuliza, okay, kuna hichi na hichi kimetokea, how could I have handled it better? How could I have done things differently ili kitu kiweze kufanyika in a certain way? Nimekuja kujua kwamba mimi nina kasoro hii, nina strength hii, na najua kucelebrate my strength na pia napenda sana kufanya kazi on my weaknesses. So I love learning about myself, about other people, about things. Napenda sana kufanya hicho kitu.
Like that. Tuongelee 2020. Ungepewa nafasi ya kuupa jina, ni jina gani ungeupa mwaka huu?
Jina neno moja au maneno mawili?
Anyway you want.
Anyway, I think 2020 was a difficult blessing in disguise. In the sense kwamba it was difficult kwa sababu vitu vingi vimetokea kinyume na mipango ya watu. Nakumbuka 2019 kila mtu was like 2020 my year, sijui nini, kila mtu alikuwa anategemea vitu vikubwa sana, including me as well. Actually nisingekuwa nime officialize biashara yangu, probably ningekuwa nafanya kazi kwenye kitu kingine tena. Lakini hizo opportunities hazikuwepo tena after COVID ilivyokuja, kwa sababu again ilikuwa na mambo ya study abroad and that is no longer possible. So it was difficult kwa sababu tulikuja kuanza kurealize kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya, lakini hatukuwaza before because we were comfortable. Kwa hiyo kilichokufanya ni kwamba 2020 was so uncomfortable kiasi kwamba ilibidi tujifunze sisi the hard way, in a very fast way, kwamba this is right, this is wrong, this is what you want, this is not what you want. So yeah, it was a blessing pia kwa sababu nilikuja kugundua hivyo vitu na nimeanza kitu ambacho I guess ningeanza kipindi kile ningekuwa mbali sasa hivi. And obviously everything was a crash course, but maisha yangu most of the things ambavyo vimetokea were a crash course, like how nilianza hata marketing nilivyoanza, nilianza kwa kusema yes I am. Sikuanza kwa sababu nilipelekwa shule. So I guess kuna namna pia Mungu ameshajua huyu anajua kufanya vitu vikidrop. So yeah, a lot of things were dropped on me, but they were a blessing.
Na pia it's surely a blessing kwa sababu pia umeweza kuregister your company the same year.
Exactly.
Na ni nini kinachokupush kufanya mambo unayofanya, kupambana na nini? What makes you push forward?
Sometimes it's not a push. Sometimes it's a plead. Sometimes it's a jamani, hebu tufanye hivi kidogo, and sometimes it's a pullback. Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanifanya niende sana with a lot of force ni kwamba I had to be someone, I had to do something, I have to be there for everything. Eh? Umeshajikuta katika ile situation, hichi kinatokea, hichi kinatokea, and you want to be part of it. So that really pushed me. Lakini kitu ambacho kilinifanya ni pull back ni kujitafakari, what does it mean for me, right? Do I want to be that person? Do I want to go that place for me? Or is it for other people? I'm a Christian by faith. So a lot of it also has to be, is this my purpose, right? Am I aligning na purpose yangu? Am I doing the right things? Am I doing them in the right way? Are they glorifying for myself and do they glorify who I believe in? So hiyo pia ilinifanya ni pull back na nikaanza sasa kwenda polepole. I don't believe in constant push kwa sababu you know what constant push does to your muscles, eh? You get strained. So sometimes you have to be a bit more relaxed, kwamba umruhusu pia dunia au Mungu au watu wakuambie kitu fulani, upate feedback, uweze kujenga mazoea kwenye kitu fulani. Ujuzi pia uweze ukatokea tu ghafla, lazima uende polepole. So hicho ndo kitu ambao naweza nikasema kinanipush, lakini I don't like kuita inanipush. It's more like tunaenda tu polepole.
Okay.
Yeah.
Na pia Ellen, na I noticed una Kiingereza poa sana. Don't you wish like kuanza, na pia ni mzungumzaji, don't you wish kuanza like a TED Talk or something?
Actually, for TedxMajengo, I'm part of the team.
Okay.
And at some point niliapply kuwa speaker, lakini I don't think I was ready.
Yeah, napenda kuongea na watu, napenda watu wasikie ninachotaka kusema, lakini pia the art of speaking includes the art of listening. And so I'm practicing how to listen kabla sijaanza kuongea, kwa sababu mawazo yangu ni mazuri na naamini ni mazuri, lakini ningependa pia kujua mawazo ya watu na siwezi nikajua bila kujua kusikiliza. So as much as napenda kuongea, niko kwenye journey ambayo inanifanya niweze kusikiliza zaidi.
Let's talk about mental health. Jamii yetu ya Kiafrika imekuwa ikichukulia jambo hili kama kitu cha kawaida sana. Kwa upande wako wewe unalionaje swala hili?
Mental health is very crucial. Yani kama kuna kitu ambacho tumekipuuzia lakini haipasi kuwa hivyo ni mental health. Kwa sababu watu wengi wanafanya kazi, in fact watu wengi walivyo hawajui kwa nini wako hivyo. Na shule ambayo nahisi ingekuwa inatakiwa kuwekwa priority ni kujifunza wewe ni nani, who are you as a person, na kwa nini wewe uko ulivyo. I don't know hiyo ndo Kiswahili fasaha, but why are you you? Eh?
Yeah, kwa nini wewe?
And mara nyingi it's from childhood experiences, mara nyingi ni kwa trauma ambayo umeipitia. Labda like a sidetrack, unajua mara nyingi sana mtu ambaye haoni mbele kutakuwa kuna nini, like haelewi. Mara nyingi huyo mtu ametoka kwenye maisha ambayo kweli maisha na wazazi wake au na familia yake ilikuwa inaenda inayumba tu, so na yeye pia haoni anything constant, kwao hawezi pia kuwa responsible na vitu ambavyo vinatokea. Na hiyo ni kitu ambacho akikaa akifikiria ni kitu ambacho anaweza kukibadilisha, kwa sababu uzuri wa mental health ni kwamba it's not stagnant. Hauwezi ukabaki kama we ni kichaa, we ni kichaa. Hapana, hata kichaa anapona, which means hata mtu mwenye akili sana anaweza akawa kichaa, right? And so ni kitu ambacho we should take more seriously, kwa sababu itasaidia sana watu kugundua vitu ambao wanapaswa kuvifanya, wanapaswa kuviacha. Wafanyakazi wengi sana wanafanya kazi lakini wana huzuni, wana hasira, wanaipeleka hiyo hasira nyumbani, wanakosa opportunity ya kuconnect na watu na familia na watu ambao wanawapenda, na ni vitu ambavyo ukikaa kwa muda mrefu ukavifikiria, ukavielewa, unaweza ukavirekebisha, ukaenjoy maisha zaidi kwa vitu tu vidogo. Na mental health sio lazima mtu uwe drug addict, mtu uwe mlevi kupitiliza. Mental health pia ni anxiety, kwamba nikiwa nataka kuongea nasikia moyo unadunda. Kwa nini? Huo ni uoga fulani. You can work on that and after years unaweza kukuta inapotea, ambayo ina affect vitu vingi. Na magonjwa mengi yanaweza pia ukawa umejiepusha kwa sababu ya kujua mental health yako ilivyo.
I think baba yako alikuwa sahihi wewe kuwa daktari. Kwa namna moja ama nyingine, familia, tamaduni na hata jamii imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa katika kukua kwa tatizo hili. Na wewe sasa unalizungumziaje hilo na unatamanije labda jamii ijifunze nini kwa kuhusu tatizo hili?
Ni vigumu kwa sababu watu pia hawajui kupata wapi msaada huo. And kwa mfano hapa Arusha, unajua kwamba unaweza ukapata free consultancy pale Mount Meru. Ipo and it's free of charge, na unaweza ukaenda ukaset an appointment, lakini watu wengi wakifikiria niende hospitalini kisa matatizo ya, kwani mimi na matatizo ya akili, right? But it's a matter of just kuwa confident kuongea. Kwa mfano ukiangalia wanawake mara nyingi tunaambia wambea wamekaa, lakini wanawake pia wanajua kujikusanya, kuongelea matatizo ambayo yanatokea, wanalia pamoja, wanacheka pamoja, wakitoka pale wanarudi majumbani, mme afoke ya nini, kuna namna yeye yuko at peace, na ndio maana wanaitwa wavumilivu. But it's not hiyo, ni kwa sababu wanasema ambao wana channel ile kitu frustration wanapeleka sehemu, whereas unakuta labda mwanaume kwa mara nyingi amekasirishwa kule, hajafika nyumbani ameshapata malalamiko, hataki hata kufika kwa watoto nao sijui ana stress gani, hajui jinsi ya kusema kwamba ninajisikia vibaya kwa sababu nimeshindwa kufanya kitu fulani, matokeo ni wewe naye ni mpumbavu, hujui kufanya hichi, hivyo vitu tungekuwa tunaweza kuviongelea na kurecognize hivyo vitu zaidi. Kwa nini huyu mtu ana hasira kila siku? Kwa nini huyu kila siku anahuzunika? Kuna kipindi kuna watoto walikuwa vijana tu wadogo walikuwa wanajiua na wazazi hawaelewi kwa nini, kwa sababu wanashindwa kuongelea vitu na hawaoni kama anaweza mtu akamuelewa.
Tukianza kujenga hiyo culture ya kwamba tunaweza kuongelea hivi vitu, itatusaidia zaidi kwanza kujua wapi tunaweza kupata msaada, kujua sisi kwa nini tunafikiria vitu fulani vinakuwa vya tofauti, na pia ikasaidia watu kutambua kwamba wanaweza kurekebisha certain characteristics about themselves bila kazi kubwa sana, lakini inahitaji nawe pia uwe na uvumilivu, sio kwa watu na kwako wewe mwenyewe. So watu wakiweza kuongelea hivyo vitu polepole, nahisi kutakuwa kuna mabadiliko.
Katika jamii.
Yeah.
Yani, I don't wish kumaliza interview hii, but muda unazidi kwenda kwa kasi sana. Mtazamaji, nizidi kukushukuru kwa kuendelea kubaki nasi ndani ya kipindi hiki cha Stars on Campus, na leo tuko na Ellen Mndima. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi kutoka kwake, lakini tutaenda kwa break fupi, kisha tukirejea tutakuwa katika Hot 3 session. Mgeni wetu hapa ataweza kujibu maswali yetu matatu kati ya 10 tulionayo hapa Stars on Campus.
Iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Pamoja tu tukatazame namba 3 za bahati za bibie Ellen Mndima. Ellen, are you ready?
Yep.
I want to see your lucky numbers, the lucky thing inside you. Welcome.
Whew, okay. First one.
You open it.
8.
Number 8.
Yes.
Kama ungepewa nafasi ya kuchagua hobi ambayo kwa sasa ni ngumu kuifanya pengine kwa kifedha au muda, ni hobi gani ungechagua na kwa nini?
Kusafiri. Napenda. I love the thought of traveling.
Where to?
Nataka kutravel all over Tanzania.
Okay.
So mara nyingi mtu anataka kwenda Marekani, Russia nini, but nahisi Tanzania, and then kutoka Tanzania uende Africa.
Yeah.
Yani kuna sehemu nyingi sana ambazo hauwezi hata ukamaliza. So ningependa kwanza ni travel around Tanzania, and it's a small goal, so I know ni possible. But yeah, niende, can you imagine naishi Arusha miaka 8 sijafika Tanga.
So
So nataka nifike Tanga, niende Kigoma, niende yani everywhere nataka nifike.
you travel all over Tanzania.
Yeah.
It will happen.
Amen.
Next number.
Namba 5.
Namba 5. Ni kitu gani ambacho kwa sasa hauna lakini ungependa kuwa nacho?
Ningependa kuwa na working station. Sasa hivi nafanya kazi na laptop yangu tu moja. I'm very blessed kwa sababu ina matatizo lakini bado inaendelea. Unajua ile unapambana na kitu, this technology. So ningependa kuwa na workstation with at least 27 inch 4K monitor, graphics tablet. Nimesha hadi kuangalia, I want my Wacom Intuos Pro. And then, huwa I'm a very like, yani huwa na visualize kila kitu ambacho nakitaka. So like yeah, nikiwa na hizo and like the workstation latest one, nikishakuwa na hivyo and my own little room ya kufanya hizo kazi, I think it will be so good.
You will have it very soon.
Thank you.
Next number. Sorry.
Ngoja nichague tu. Sit down. 10.
Number 10. Kama ukiamka kesho kama mnyama, ni mnyama gani ungechagua?
No. Ooh. Ah. Sijui, sina uhakika actually, what would I want to be? There's someone very close to me ambao we always look at this animal ambayo I think inamfanana yeye zaidi, lakini hata mi ningependa kuwa, and that's a honey badger. Honey badger ni mnyama fulani hivi ambaye ni mbishi, hamna mnyama mbishi kama huyu mnyama. Anaua kila kitu, anagombana na kila kitu, ukimweka kwenye fensi anatoka. Very stubborn, very very stubborn. And I wish ningekuwa na half of that stubbornness, ningekuwa mbali sana kwenye maisha. So yeah, sio, it's not my character. The character that I like actually is an elephant kwa sababu they have long memories, they live in community, they feel emotions. I love that. Lakini kwa sasa the spirit that I want to have is that of a honey badger ambayo ni mbishi.
Very stubborn.
Yes, very rebellious. Yeah, anataka vitu viende na anaenda navyo.
Kwa sana. Na unajiona wapi miaka 5 ijayo? Your business na wewe personal.
I can see myself Exiting Infinate Solutions. So mara nyingi watu wanapenda kukaa kwenye kampuni miaka mingi. Mi ningependa kumwachia mtu aendeleze ili new ideas zitokee, kwa sababu nikikaa pia mimi idea zangu zitaanza kuexpire. Eh? Like technology inavyo expire, right? Na mimi na ni binadamu na expire. So I'd love to see kwamba I can leave people waifanye hicho kitu, mimi nianze kuchukua my passion in different things, eh? Niendelee kuongea na watu, niendelee kufanya vitu ambavyo navipenda like other little hobbies. Napenda kutengeneza vitu, I like, kuna kipindi hata chuo nilikuwa natengeneza lotion yangu mwenyewe, napenda kuchora, napenda kutravel. So I see myself living that and only taking in consultancies and jobs that mean a lot, very meaningful to me, yeah, but not out of hustle, out of passion, kwamba yes, I want to do this.
So have you visualized like nani atakuwa hapo?
No, not yet. Not yet. Sina uhakika pia. I don't know whether it's going to be a girl or boy, someone young ambao ametoka chuo, someone with more experience, sijui yuko mbele itapoenda. Ila nachojua ni kwamba ni mtu ambaye nitakuwa nimefanya naye kazi before. They wanaelewa where I want things to go.
You sure ataweza kuipeleka?
Yeah. And of course siwezi nikasema kwamba aya nitamwachia. Of course, mimi mwenyewe I love my babies. Kwa nitakuwa napita, lakini niwe na confidence kwamba hata nisipokuwepo miezi 6 nikirudi sitakuta chaos, na mara nyingi chaos inatokana na ile management ambayo ipo. So hopefully nitaweza pia mimi kuonyesha good example ya jinsi how to manage people na nini, na yeye aweze kuichukua.
Na ni nini ushauri wako kwa kijana anayekutazama sasa?
Ah, hey, where do I begin? Mimi kuna kitu ambayo nakisema sana ambayo ni change begins with conviction. Kubadilika lazima uwe convicted in the heart, not guilty.
No.
Guilty is not a good feeling. Conviction is kwamba umeelewa kuna kitu ambayo unahitaji kuchange. Unaona, it's objective. Haikublame wewe, inakublame actions. And I believe kwamba wewe ukiamini kabisa kwamba unaweza kufanya kitu fulani na ukajua kabisa kwamba nimechoka, nimechoka kabisa kuwa mtu wa namna fulani, utatengeneza hayo mabadiliko. Kwa hiyo watu wengi huwa wanasema, "Ah, nataka niwe tajiri," lakini una ile, it's possible and it's not a bad thing kuwa tajiri, lakini una ile energy ya kuamka asubuhi, kubadilisha ratiba yako, kubadilisha hata mlo wako, kubadilisha watu ambao wako karibu yako, kwa sababu those are all the steps you need to make ili uweze kufika hapo, na inamaanisha you have to be convicted. So mimi sishauri mtu, "Oh, believe in yourself." Eh. Wewe mwenyewe lazima uchoke kuwa huyo mtu ambaye ana make wewe na ile goal yako, you're the only person between you and that goal. Lazima uchoke kukaa katika sehemu fulani uweze kusogea mbele.
Change with conviction.
Yes.
Na pia kwa sababu ya biashara unaifanya, natamani umpe mtazamaji your contacts na details fulani.
Okay. Contacts ni 0713091735. That's my number and the business number. You can also email me kwenye Ellen, so ellen@infinitesolutions.co.tz. Na kwenye social media tunapatikana kwa hiyo Infinate Solutions. Tuko Instagram, Facebook, Twitter na LinkedIn. Na soon tutakuwepo kwenye Pinterest na TikTok kwa sababu I want to explore different ways za ku capture watu. Yeah. So tutajaribu hivyo vitu vyote.
Thank you very much. Asante sana Ellen kwa kuwa nasi siku ya leo.
Asante na wewe.
It was such a blessing.
Asante. Thank you.
Asante sana. Mtazamaji wa Stars on Campus, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na katika Stars on Campus huu ndo mwisho wetu siku ya leo. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa mgeni wetu Ellen Mndima. Mambo mengi sana tumekuwa tukijifunza kutoka kwake, na mimi pia nimejifunza mambo mengi. Change with conviction ni kitu ambacho ametuachia siku ya leo. Nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook, na vile vile utufuatilie kupitia YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Like, comment na share. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki nasema asante sana na kwaheri kwa sasa.
Kama